Anaitwa San Jaco akiwa na Amaiza, ngoma inaitwa Wa Moto, ngoma ambayo ameweza kuisikiliza vizuri kabisa, na dakika ikiwa ni ya 20 tangu kutima kwa majira ya saa 6 kamili za usiku. Ni msanii kutoka Njombe na anayewakilisha vizuri kabisa Njombe kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Sema kijana huyu design kama aliwahi kuja kufanya vizuri sana kwenye muziki, lakini sijajua mitikasi zilikaa vipi akapiga chini, lakini sasa hivi amerudi kwa mara nyingine na dundo hilo hapo linaitwa Wa Moto, producer akiwa ni Not Beat na vitu kama hivyo. Wanangu, muziki ndio huu hapa, tumeusikiliza. Anzia kwako Azi. Japo hata wakituchukia tutasema.
Tusirushiane mawe kwa sababu tumewekana sawa.
Ndio, ya.
Unajua ili game ya mziki wa Njombe iweze kufika sehemu fulani hivi, lazima tupongezane pale ambapo nakuwa umefanya vizuri, na lazima tuweze kusemana ukweli pale ambapo inaonekana kama hapajakaa sawa hivi. Lakini nimpongeze mdogo wetu Nodi kwenye hii hapa ameweza kufanya vizuri, kwa sababu naona biti kali, lakini pia hata sound nini inashawishi kusikiliza. Kwa hiyo jamaa aweze kukaza. Msanii pia amefanya kitu poa, na huu ndo mziki wenyewe time hapa ambao una bang, yani ngoma fulani hivi za kuchangamsha nini, inakuwa fresh kabisa.
Za kuchezeka nini?
Hata labda ukipita kipande fulani hivi kuna DJ nini wana bang, naambia oya, mimi mwenyewe na goma langu, hebu uliguse hapo wana waweze kufurahi, inakuwa imekaa vizuri kabisa. Naona mziki wetu unasogea mbele, miaka kama miwili mitatu hivi nadhani Njombe itakuwa mbele, ila tuzidi kukaza, yani tusiishie sehemu, kwa sababu unajua kumekuwa pia na tabia ile msanii anakuja na ngoma kali kama tatu mbili, alafu anakaa kimya miaka miwili mitatu, anakuja anatoa tena. Sasa kwenye game ya mziki wa Bongo Flava nimekuwa nazungumza kila siku, haitaki hivyo, yani wanataka mashabiki wenyewe nadhani ndo wanataka hivyo, wanataka wakusikie mara kwa mara, ndo wanaanza sasa ile kukukubali na kusapoti kazi yako.
Bora fresh kabisa. R the one, Rich is the one, yote ni majina yako. Fresh. Ngoma umeisikiliza, chochote kitu cha kuzungumza, wana wanakusikia sasa hivi ambao wamehusika kwenye dundo hili. Una lipi la kuambia?
Kwanza kabisa mimi nataka kuwatoa tu hofu kwamba mtu unapofanya ngoma kali lazima ujiamini, lakini inabidi pia utafakari kwamba ukifanya ngoma kali ukishia kubaki nayo nyumbani na bado hujafanya kitu. Yaani kitu chochote kizuri lazima kifike kwa watu ndio watoe comment. Kwa hiyo cha kwanza ningewasifia kwa sababu wameshaweza kupiga hatua kuitoa mikononi mwao mpaka kuifikisha sehemu hii. Kwa hiyo ni ngoma nzuri ambayo wameweza kufanya vizuri. Mimi nadhani sina cha kujazia sana kwenye ufundi upande wa producer mpaka msanii, lakini kuna kitu cha kuongezea zaidi kwamba unavyofanya ngoma lazima usome nyakati. Inabidi uangalie saizi jamii iko wapi, inapenda vitu vya aina gani. Kwa hiyo cha kuwasifia zaidi kwamba ameweza kuendana na historia ya jamii kwamba saizi inataka ngoma zile yani za kubeng kwenye maklabu, ukiangalia kwenye makumbi mbalimbali ni ngoma ambazo inaweza ikapigwa na inapewa nafasi kubwa kabisa.
Bora fresh kabisa. King Azi ulikuwa unanitonya kitu kwamba bwana leo hii kama ni birthday ya kwake Justin Bieber. Kabla tujaweza kucheza hata ngoma yake moja hivi, unaweza ukatuambia kipi ambacho kinakuvutia kwa
Yes.